Wafanyabiashara wawili ambao ni wakazi wa Kigamboni wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na kesi ya kuchapisha habari katika mtandao bila leseni. Washtakiwa hao ni Obadia Kwitega na Stella Ommary ambao wamesomewa na wakili wa serikali Constantine Kakula mbele ya Hakimu Mkazi Augustine Rwizile. Wakili Kakula amedai kuwa washtakiwa wana kosa moja ambalo wamelitenda kati ya Januari 29 na Machi 29 mwaka 2019 katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, ambapo kupitia runinga mtandao ikijulikana kama HABARIMPYA TV walichapisha taarifa bila kibali cha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Baada ya kusoma mashtaka yao, washtakiwa walikana kutenda kosa. Wakili Kakula ameeleza kuwa upelelezi haujakamilika na dhamana ipo wazi. Washtakiwa walipatiwa masharti ya dhamana ya kuwa na mdhamini mmoja atakayesaini bondi ya shilingi milioni 5. Hata hivyo, mshtakiwa Stella ndiye aliyeweza kutimiza masharti na kuachiwa kwa dhamana, huku mwenzie akienda rumande na kesi imeahirishwa hadi Aprili 30 mwaka 2019. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa habari mbalimbali kama hizi. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo katika mtandao wetu wa Twitter wa Millard Ayo, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.